Amen. Tumefurahi kuwa nanyi tena siku ya leo singles, na neno ambalo ameliachilia kwa ajili yako leo tukiwa hapa Tabora, na wewe ambaye unasikiliza, lina kichwa kinasema kukwama, kukwama sehemu moja. Chukua hili neno kama la kwako kabisa, Mungu ameliachilia. Mungu alipomuumba mwanadamu, idea yake kabisa na kusudio lake kabisa na tamanio lake kabisa, alikuwa anataka huyu mwanadamu akue na kuongezeka na kuzaa matunda. Hiyo ndio idea yake kubwa kabisa, na ndio maana unaona mimea imekuwa mbegu. Ukirusha mbegu chini inakaa inachipua, unaanza kuona ukijani, baadaye inakuwa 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 mpaka inaanza kuzaa, unaanza kuona matunda sasa, mapapai, unaanza kuona mibuyu, unaanza kuona maembe. Hiyo ni idea ya Mungu kwamba wewe amekuumba ili uendelee kukua. Mungu anasikitika sana mtu anapobaki sehemu moja, hasa kwenye majira yake. Wewe ujichukulie kama mbegu. Wewe kama mbegu, maanake Mungu anategemea ukue. Na ndio maana kuna majira. Ulikuwa mtoto kwanza, ulikuwa kwenye tumbo la mama yako, ulikuwa kama kakitu ambako hakaeleweki. Baadaye unakuja unakuwa kama kapanya fulani. Hayo yote ni majira. Baadaye unakuwa, tunaanza kuona sasa kichwa, miguu, tunaanza kukuona. Baadaye unatoka, unazaliwa. Umezaliwa, baadaye unakuwa, unaanza kutambaa, unaanza kutembea, unaanza kukimbia. Hiyo yote ni mbegu inakuwa, kwa sababu wewe ni mbegu. Unaanza kukimbia, unaendelea mbele, unasoma, unaendelea mbele, unaenda labda kwa level utakayofika, labda ni chuo wapi, mpaka umefika hapo ulipo leo. Lakini sasa Mungu anataka uendelee kukua. Mungu anataka uendelee kukua. Ndio idea yake. Akili yako iliyoko saizi ambayo Mungu ameachilia kwako sio sawa na akili uliyokuwa nayo wakati una miaka 5. Kwa hiyo wewe ni mbegu, unaendelea kukua. Unaendelea kukua kiakili, unaendelea kukua kihisia, unaendelea kukua kimaamuzi. Hivi vyote vinatakiwa vikue, na namna ya kujiangalia uone kama ukui, angalia jana yako na leo yako. Kama leo yako, jana yako ilikuwa bora zaidi ya leo yako, maanake wewe sasa umedumaa. Umedumaa mahali, kuna sehemu huko hapo umekwama. Kumbuka neno letu ni kukwama sehemu moja. Chunguza, jichunguze wewe maisha yako yote kiakili. Kufikiri kwako leo na kufikiri kwako jana, kupi ni bora? Kihisia, are you matured enough today? Unaweza kucontrol hisia zako zaidi leo zaidi ya jana? Nikisema hisia nitafafanua baadaye kidogo. Lakini kimaamuzi, je, maamuzi unayoyafanya leo ni bora zaidi ya maamuzi uliyokuwa unafanya jana? Hiyo ni namna ya kujikagua kama unakuwa, kama hujakwama sehemu fulani. Tusomee Mwanzo 1:27. Mwanzo 1:28.
Tasoma. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha.
Hebu rudie tena.
Mungu akawabarikia.
Mungu akawabarikia,
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, Na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Neno ambalo nataka ulikamate hapo ni kwamba zaeni mkaongezeke. Zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Neno unaposema zaeni mkaongezeke, Be fruitful and multiply. Maanake kama wewe ni mbegu, Mungu anategemea uzae na kuongezeka. Akili yako iweze kuzalisha, iweze kuleta maongezeko kwenye dunia. Yaani hili neno sio kama uzae watoto tu, lakini uzae na kuongeza vile vya Mungu duniani. Kwa sababu tunajua kabisa kila kitu kimeumbwa kimeumbwa na Mungu. Lakini Mungu anatumia wanadamu ili kuumba vitu vingine. Haya magari, Ni neno, ni Mungu. Kule tukisoma kwenye Mwanzo, kwenye uumbaji, hakuna sehemu imeandikwa tazama ikawa jioni ikawa asubuhi, siku ya tatu Mungu akaumba magari na ndege. Lakini kuna mbegu ambayo Mungu ameweka ndani ya mwanadamu, ndiyo iliyompa hekima ya kuunda magari, ya kuunda ndege, ya kuunda microphone hii unanisikia, ya kuunda vitu vingine vyote. Hapa akili inatakiwa itumike. Be fruitful. Sasa akili yako mpaka leo sijui imeshawahi kuproduce kitu gani? Kwamba imelala pale pale au kuna kitu umesha kuproduce hapa duniani. Akili yako inatakiwa iwe matured. Anasema be fruitful and multiply. Zaeni mkaongezeke na kuijaza dunia. Kwa hiyo akili yako ambayo Mungu amekupa inatakiwa iwaze, iwaze kila wakati. Tena iwaze ikiwa inaongezeka. Yaani usianze saizi kuwaza mambo ambayo hayampi Mungu utukufu au hayamzalii Mungu matunda. Mungu anataka matunda kutoka kwako kwa sababu wewe ni mbegu. Sasa unamzalia Mungu matunda gani kama wewe ni mbegu? Amen. Sasa kuzaa na kuongezeka huku Mungu anakokutaka uzae kiroho, namba moja. Zaa kiroho. Wewe ukijichunguza maisha yako ya kiroho, unajionaje? Unapanda kila siku au unashuka? Kusoma kwako neno kukoje? Kama jana ulikuwa unaweza kusoma neno na kulielewa na leo huwezi, maanake kuna sehemu umekwama. Kama omba yako ya leo ya jana imezidi omba yako ya leo, kuna mahali umekwama. Are you fruitful spiritually? Unamzalia Mungu matunda? Kwamba wewe kwenye majira yako ya singleness kuna kitu Mungu anategemea kutoka kwako. Kuna level ya kufikiri anayoitegemea kutoka kwako. Kuna level ya kuproduce au ya kuzalisha anayoitegemea kutoka kwako. Wakati huu uko single bado, kabla hujaingia kwenye ndoa. Je, unafanya kusudi ambalo Mungu anataka ufanye hapa duniani? Wewe ni nani? Who are you? Umekuja duniani kufanya kitu gani? Hicho kitu unakifanya kwa level ipi? Kwa level ambayo Mungu anategemea kutoka kwako? Je, Mungu anachuma matunda kutoka kwako? Au mti umeshakauka? Au tayari hata na mizizi imeshang'olewa, uko sehemu nyingine? Mungu anafaidika na matunda ya mbegu yako? Ndio swali. Sasa Mungu anategemea uzae na kuongezeka kiroho. Be fruitful and multiply spiritually. Level yako ya kuomba ipande kila siku. Level yako ya kusoma neno ipande kila siku. Level yako ya kutoa ipande kila siku. Kwa nini unarudi nyuma? Why are you backsliding? Kwa nini umebaki hapo hapo wakati Mungu anategemea ukue? Level yako ya kuproduce kwenye nafasi ambayo Mungu amekuweka. Kama umeajiriwa kule kazini, je, wewe unakuwa? Kwa sababu kama Mungu amekuweka kazini, anataka ufanye kazi kwenye hiyo kazi, anataka matunda. Unamzalia Mungu? Unafanya kazi kwa kiasi gani? Kufanya kazi kwako au production yako inaongezeka kila siku? Tukimuuliza bosi wako atazungumza nini kwa habari yako na utendaji wako wa kazi? Kwa sababu wengi sana, nyinyi vijana wengi sana kazini, kwa sababu ya mitandao ya kijamii, kwa sababu ya technology, mnajikuta muda mwingi sana mnashindwa kuproduce. Niangalieni mimi, niangalieni mimi. Mnashindwa kuwa watendaji kule makazini. Muda mwingi mnatumia kwenye simu. Uko kazini lakini Instagram iko hapa. Uko kazini lakini simu iko pembeni. Maana yake you are not fruitful. Jichunguze, nimekuambia namna ya kujichunguza, angalia jana yako na leo yako. Usiishie tu kusema mimi yani nilikuwa naomba, yani nilikuwa muombaji mzuri mimi, na leo imekuwaje? Nilikuwa nasoma neno, naweza kusoma neno kabisa nikalielewa, leo imekuwaje?
Kazini mimi nilikuwa niko hivi mpaka nikawa mfanyakazi bora. Nini kimetokea? Maanake kuna sehemu hapo umekwama. Na ndio maana hili neno limekuja kwako leo. Mungu ameachilia hili neno kwako makusudi kabisa ili likutoe hapo. Amen. Yesu ameachilia hili neno ili likutoe hapo ulipokwama. Lakini Mungu anategemea ukue kiakili. Tunazungumzia kwa habari ya nafsi hapa sasa. Kiroho, kumbuka wewe ni roho, una nafsi na unaishi kwenye mwili. Wewe ni 3 in 1. Sasa kiroho Mungu anategemea ukue. Tukija kwenye nafsi, nafsi yenyewe tunajua iko ina vitu vitatu. Ina akili, ina emotion, hisia, lakini ina maamuzi au will. Hivi vitu vyote Mungu anategemea vikue na kumzalia matunda. Ukue kiakili. Waza yako ikoje? Mawazo yako wewe unawaza nini? Ni mawazo ambayo yanamletea Mungu matunda? Ukiwa peke yako unawaza nini? Akili yako inawaza vitu gani? Kuna wengine saizi hawawezi tena kuwaza. They can't think anymore. Level yao ya kufikiri haipo tena. Mtu anaweza kuambia mimi zamani nilikuwa nina akili, nilikuwa na mawazo mazuri, lakini saizi nina struggle, siwezi kufikiri. Kuna kitu gani kimetokea? Sasa akili yako Mungu anataka imzalie matunda. Uwaze mambo yenye tija, uwaze vitu vya kumpa Mungu utukufu, uwaze maendeleo. Wewe kama single, hapo wakati nafundisha wewe waza wewe kama single. Uwaze mimi kwenye hii season yangu Mungu anataka nifanye nini. Uwaze zaidi na zaidi. Akili yako uitumie. Mungu anataka akili uitumie, usiitegemee, lakini itumie. Sasa je, unatumia akili? Ukitumia akili kuna mambo mengi sana utayaavoid, utayaepuka. Ukiruhusu mawazo yako yawe chanya, kuna vitu vingi sana utaviepuka. Kuna mahusiano ya ovyo hautaingia. Je, niite mahusiano ya ovyo? Mahusiano ambayo sio ya mapenzi ya Mungu. Lakini uliingia kwa sababu ulikuwa hauko settled. Akili yako iliacha kufanya kazi. Ukutumia akili wala ukuwaza. Kwa sababu kama unatumia akili, Roho Mtakatifu atafanya kazi na wewe. Utajua huyu anayekuja mbele yangu, hata kama anaonekana kama yule ninayemtaka, Roho Mtakatifu, roho imegoma huku ndani mwangu. Huyu Roho Mtakatifu amegoma huku ndani mwangu. Sasa namna ya kufikiri kwako ikoje? Je, unapanuka kimawazo? Hii hatua saizi inatakiwa uwaze zaidi ya jana. Ndio maana mtoto mdogo wa miaka 5 kuwaza kwake sio kama mtoto wa miaka 14, sio kama mtu wa miaka 18, sio kama wa miaka 25. Ndivyo Mungu anavyotaka twende katika kila level. Sasa kuna wengine mna miaka hapa 30 lakini mnawaza kama watu wa miaka 18. Ni shida. Kuna watu mna miaka 38 mnawaza kama watu wa miaka 25. Mmekwama mahali. Kuna watu mna miaka 45 mnawaza kama watu wa miaka 30. Kuna mahali mmekwama. Wewe wakati tunafundisha hapa, wewe jikague. Wewe ukijiangalia unajionaje? Wewe ukijikagua unaonaje? Unajionaje? Kwa sababu kila mtu anajielewa hapa. Kila mtu anajua yeye yukoje. Kwa sababu kama level yako kufikiri ingekuwa inapanda, kuna matokeo lazima yaonekane. Haiwezekani wewe unawaza vyema afu kusiwe na matokeo. Matokeo lazima yaonekane. Kama hatuoni matokeo, maana yake kuwaza kwako pia kumedumaa. Sasa je, unaona matokeo? Kama kazini kwako wewe watu wanakutegemea kutoa mawazo, wana watu wanaweza kukufuata wakakuuliza kutaka mawazo yako na ukawapa mawazo ya kujenga kabisa hiyo kampuni. Nyumbani je, huwa unatoa mawazo ya kujenga familia kwa marafiki zako au sehemu nyingine yoyote ile? Na wewe mwenyewe je, unajiwaziaje? Una mawazo ya maendeleo unayo au uko vile vile? Kwa sababu kama unakaa na kuwaza, Kwamba mimi siwezi kufanya maendeleo mpaka nipate mume. My dear, wewe tena ume backslide kabisa. Sasa unategemea uwaze mawazo ya maendeleo, sio mpaka mume aje. No, waza maendeleo, waza mambo yenye tija. Tukikuangalia tuseme hakika Mungu ana mtu hapa, kwa sababu huyu mtu ana mawazo. Yaani sio mawazo ambayo vijana wengi saizi wanayo. Yaani saizi vijana wengi wao wanajali tu kula, kuvaa, kwenda kuslay, sio kupiga picha, kutuma Instagram, kushare, ndio maisha yameishia hapo. Waende photoshoot, waende outing, wakasuke, warudi wapendeze, basi maisha yameishia hapo. Mbona hatuoni mtu tupie basi hivyo vitu vingine vikubwa vikubwa, matokeo ya hivyo vitu vikubwa. Tuone kwamba umemzalia Mungu matunda kwa mawazo yako, kwamba you are fruitful. Dunia imekula matunda yako, dunia imekula matunda ya akili yako, lakini dunia imekula nini mpaka leo juu yako? Umesha kutoa mawazo ambayo unaona kabisa ya mawazo yamegusa sehemu fulani, yamegusa jamii fulani, yamegusa ukoo wangu. Ukoo wangu ulikuwa unaingia kwenye kitu fulani kibaya, lakini kwa sababu ya mawazo yangu niliyoyatoa, hiki kitu hakijatokea. Hiyo ofisi ilikuwa inaingia kwenye kitu fulani, lakini nilisimama nikatoa mawazo na hicho kitu hakijatokea. Lakini jamii yangu, mkoa wangu, taifa langu, dunia nzima, hivi vitu vyote vinawezekana. Vinawezekana kabisa. Lakini je, hiyo nilikuwa nazungumzia kwa akili, kihisia. Bado niko kwenye nafsi. Kihisia unakuwa fruitful. Tunaposema hisia au emotions, tunatamani uwe emotionally matured. Unaweza kucontrol hisia. Unaweza kucontrol hisia zako. Nikisema hisia, kuna hasira, kuna furaha, kuna mihemko. Ile mihemko ile sasa ambayo ndo watu mnatoa visingizio, jamani, mihemko ya kufanya mapenzi. Ile mihemko yote iko kwenye emotions, iko kwenye hisia. Sasa je, unaweza kujicontrol? Jana ulikuwa na hasira ambayo ulikuwa unashindwa kuicontrol. Leo je, unaweza kucontrol hiyo hasira? Ukiweza kucontrol hasira, maanake kuna hatua umepiga. Manake unaendelea mbele, you multiply, unazaa. Je, hiyo miemko unaiweza kuicontrol? Unaweza kuicontrol? Na hisia zingine zote. Tunaposema unakuwa kihisia, manake wewe saizi hisia zikupelekeshi. Unaweza kujicontrol, unaweza kujimudu wewe mwenyewe. Yaani tuseme huyu hisia zake zimemcontrol, au hisia zikucontrol mpaka unaamua kwenda kuingia kwenye dhambi ya uzinzi. Yaani umeshindwa kujimudu. Maana yake kuna sehemu umekwama. Lakini kimaamuzi, unakuwa kimaamuzi, unaweza kufanya maamuzi saizi au bado unategemea kufanyiwa maamuzi? Kuna watu bado mnategemea kufanyiwa maamuzi na ndugu jamaa na marafiki. Hamuwezi kutoa maamuzi nyinyi wenyewe. Na hii ni kwa sababu hauwezi kufikiria, you can't think. Lakini kama unaweza kufikiria vizuri, utaamua kufanya maamuzi kwamba mimi sifanyi kwa ajili ya kumfurahisha mtu, ninafanya kwa ajili ya kumfurahisha Mungu. Kwa hata mtu akija akakuamulia, unajua kabisa haya maamuzi hayampendezi Mungu. Una uwezo kabisa wa kusema no. Kwa tunategemea kwa level iliyoko saizi wewe kama single, sio kama yule teenager au yule wa darasa la 7 au wa form 4. Umekuwa saizi. Kama umekuwa, basi unatakiwa ukue kimaamuzi pia. Uweze kuamua mambo yako mwenyewe, kwa sababu akili unayo na unaweza kucontrol. Kwa fanya maamuzi bila kuangalia mtu mwingine amesema nini. Amua na uwe bold, uwe na ujasiri na uamuzi ambao unauendea.
Usifanyiwe maamuzi na mtu. Usifanyiwe maamuzi na marafiki. Kama uko kwenye hiyo level, manake kuna sehemu umekwama hapa. Na tukienda kuingia kuomba hapa, hakikisha unaombea hilo eneo. Be matured enough to make decisions of your own. Kuwa mature, usidumae. Jana walikuwa wanakufanyia maamuzi, wakati una miaka 13 walikuwa wanakufanyia maamuzi, lakini saa hizi uko kwenye period ya singleness. Mungu anategemea ufanye maamuzi, tena maamuzi ambayo yataleta matunda kwenye ufalme. Nikisema maamuzi hapo, sio maamuzi ya kwenda kuamua kutembea na mume wa mtu. Maamuzi ambayo yatamzalia Mungu matunda yaliyo bora. Sasa je, wewe ukijikagua unaonaje kimaamuzi? Leo mpaka leo bado unafanyiwa maamuzi? Wazazi ndio waseme? Wazazi ndio wakuamulie? Wengine mnaamuliwa mpaka watu wa kuolewa nao. Mnaamuliwa mpaka na watu wa kuoa. Kwa nini huyu ni kabila letu? Huyu tunamfahamu. Lakini sio uamuzi wa Mungu. Mungu anategemea uwe matured. Pevuka. Hapo utasema unakuwa, alafu unakuwa bold enough. Sio yule wa jana. Unakuwa jasiri kusimamia maamuzi yako. Hapo utasema sasa mbingu nayo inapata faida. Lakini kimwili pia Mungu anataka ukue, uzae na kuongezeka kimwili. Tunataka maendeleo. Tukikuangalia tuone kweli wamezaa na kuongezeka kimwili. Unajitambua. Namna unavyojibeba, how you carry yourself. Namna ya kimwili ni rahisi tu. Ukipita watu waseme, hey, hapo kuna karufu kamepita. You know how you carry yourself. Kukua kimwili. Lakini jinsi unavyokuwa presented kwa watu wakikuona, wanaanza kukuangalia kwa namna gani. Ina sio dunia inayotakiwa kukuchagulia namna ya kukua kimwili. Kwa maana ipi? Usiangalie dunia saa hizi mavazi yaliyotoka ni aina gani, na we uende kama hivyo, kama dunia ilivyo inavyotaka. Mtu ambaye yuko matured anaongozwa na Roho Mtakatifu, hata mavazi ya kuvaa. Kuna mavazi akivaa anaona aliingia limegoma, hili limegoma kabisa, na anaamua kutolivaa kwa sababu anamjua Roho Mtakatifu, analiacha. Sasa kimwili unaendaje? Kwa habari ya maendeleo, mpaka sasa hivi tukiuliza una maendeleo gani, kuna mtu anaweza kanyosha mkono? Wenye viwanja hapa, mtoto yule kanyosha mkono. Nani ana kiwanja hapa? Wenye viwanja nyosha mkono juu. Moja. Iko mmoja tu tena mwanaume. Wadada ambao hata mmeanza kulipa robo. Nyosha, nyosha, nyosha. Wenye viwanja, nyosha wadada. 1, 2, 3, 4. Wenye viwanja vya urithi. Dada unacho hapo. Lakini ufanye fanye utafute na cha kwako, sawa? Ambao wanasubiri viwanja vya urithi. Mpo. Kuna watu wanawaza hivyo hivyo. Hii ikupe challenge. Ikupe challenge. Sio lazima upate hela kwa mkupuo. Kwani huko Tabora viwanja vinauzwa shilingi ngapi? Kaka, viwanja shilingi ngapi huko Tabora?
Kuna maeneo
Chini kabisa ni shilingi ngapi?
800,000, 800,000, 700,000.
800,000. Nenda katuchukulie viwanja 50. Ni wapi huko?
Kuna sehemu huko panaitwa Mlimani City na kuna
Mlimani City? Huko lazima kutakuwa kuzuri huko. Vinauzwa 700,000. Wewe umechukua vingapi?
Kimoja.
Ongeza sasa 700,000, wewe si unaweza hata 5. 700,000 haiwezi kukushinda. Ngoja niwaambie, huwa tunawafundisha hapa kila siku.
Usitegemee mshahara, usitegemee biashara, usitegemee kazi, mtegemee nani? Basi mtegemee Mungu. Yaani usione kwamba yani mimi kiwanja, ila kwanza inaanzia huku ndani, yani kiwanja mimi sijui nitakuja kupata lini. Lakini hebu mtegemee Mungu, utamuona jinsi atakavyokushangaza. 700,000 unaweza kabisa kuikusanya ukiwa na malengo, na ndo kukua kwenyewe ambako Mungu anazungumzia hapa. Unawaza, unakuna kichwa chako, unasumbua akili yako kuwaza. Usitegemee akili, lakini tumia kwamba mimi ndani ya mwaka huu ni malengo unajiwekea, ndani ya miezi 12 nikiamua kusave 50,000 kila mwezi. Sababu kula si unakula? Hamna mtu ambaye hali hapa. Tena wengine mnakula vyakula vya anasa. Lakini ukiamua kusave kila mwezi 50,000 mpaka mwaka unaisha miezi 12, una shilingi ngapi? Una shilingi ngapi? Una shilingi ngapi? 600,000. Si imepelea 100,000 upate kiwanja. Kwani kila kitu kinawezekana. Tena unamwamini tu Mungu. Kwa namna yako ya kuwaza, tanuka. Usione kwamba viwanja, magari ni vitu vya watu, yani sio ni watu wa aina gani. No. Mungu ameweka kitu ndani mwako kinatakiwa kionekane sasa hivi. Kifanye kazi sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, kukwama sehemu moja. Kwa hiyo tunaposema kukwama sehemu moja, maana yake ni unakuwa hauna maongezeko, hautanuki, haukui. You don't produce. Uko vile vile. Uko vile vile. Tukikuona wewe uko vile vile, haubadiliki. Kuwaza kwako kuko vile vile au kumerudi nyuma. Kimwili chako kiko vile vile au umerudi nyuma, yani saa hizi ndio umezidi kupauka. Nasema hii lakini alikuwa anapendeza, yani saa hizi sijui imekuwaje. Lakini namna yako ya kuwaza pia. Kwa hiyo tunaposema unakwama sehemu moja, umekaa hapo. Hamna maendeleo yoyote unayofanya, mawazo yako ya produce au mzalii Mungu matunda kwa namna yoyote ile. Kuomba kwako kumeshuka, kusoma neno kumeshuka. Yaani sio tena yule, yani kiroho chako kimeshuka. Maana yake umekwama mahali. Kuna sehemu umekwama. Na huo sio mpango wa Mungu. Kule mwanzo nimekwambia Mungu yeye anapenda watu waongezeke, wakue. Zaeni mkaongezeke, mkatawale, mkaijaze nchi na kuitawala. Ukishazaa, ukishaongezeka, ndipo utakapoweza kutawala. Huwezi kutawala kama hujazaa. Na ndio maana mnanyanyaswa, mnashindwa kutawala kwa sababu hujazaa bado. Mpaka uzae ndio utakaweza kutawala. Sasa umemzalia Mungu kitu gani? Kwa hiyo kudumaa au kukwama sehemu moja ni mpango wa shetani kabisa, sio mpango wa Mungu. Yaani hiyo level ambayo uko saizi unashindwa kuongezeka sio kazi ya Mungu, ni kazi ya shetani. Sasa Mungu anazungumza na singles, anasema singles wengi wamekwama sehemu moja. Na anasema sababu kubwa inayowafanya wakwame sehemu moja ni mahusiano. Huyu ni Mungu mwenyewe amesema. Sababu kubwa inayofanya singles wengi wakwame, washindwe kuwaza, washindwe kuomba, washindwe kuproduce, washindwe kukua, washindwe kufanya maendeleo ni mahusiano. Hapa tukiuliza hapa, asilimia kubwa sana lazima mmetendwa na mahusiano. Mmeumizwa. Wengine mpaka maisha yamesimama sasa hivi kwa sababu ya mahusiano. Kwa sababu umeachwa, au huyu uliye naye umemng'ang'ania, ingawa unaona kabisa mimi anakonipeleka mbona sio, lakini umemshika mguu. Kumshika mguu manake vitu vingine vyote vitaacha kule kuendelea. Utakuwa huwezi kuomba, utakuwa huwezi kusoma neno, utakuwa huwezi kufikiria, uko huko tu. Wengine mkishaachwa tena mnaanza kupauka. Wengine tunaona hapa mmepauka, lakini kwa sababu mmeachwa. Unakuwa hujipendi tena.
Yaani aliwalo na liwe. Kwa Mungu anasema sababu kubwa sana inayowafanya singles wasizae au wakwame sehemu moja ni mahusiano. Akili yao wameiweka kwenye mahusiano, hisia zao wameziweka kwenye mahusiano, kiroho chao wamekiweka kwenye mahusiano, kiasi kwamba dunia haizunguki tena. Dunia inazunguka kwenye mahusiano. Na hichi ndio kitanzi kikubwa sana, mpaka wengine wanaingia kwenye mambo ya waganga au nguvu za giza wakiwa wadogo kabisa. Wengine ni wadogo kabisa, lakini wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Wanaenda kwa waganga wa kienyeji kwa ajili ya mahusiano. Wanataka kufanya mahusiano yao yafanye kazi. Niwaambie, bila Mungu hayo mahusiano hayawezi kufanya kazi. They will never work. Kwa hiyo Mungu anachotaka kuwa, Mtume Paulo alisema nakaza mwendo niifikirie mede ya thawabu. Kukaza mwendo manake ninaendelea kusonga mbele, sijakwama hapa, ninaendelea kusonga mbele hata kama ni ngumu kiasi gani, lakini mimi bado naendelea kusonga mbele. I am still pressing on. Hebu tusomee hapo Wafilipi 3:14.
Tasoma. Nakaza mwendo nifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
Anasema nakaza mwendo, yani I am pressing on, au I press forward. Ninaenda mbele, yani nazidi kusonga mbele, sijabaki hapa mimi. Kwa Mungu anachotaka mahusiano yasiyo kipaumbele. Kipaumbele namba moja kiwe mahusiano yako na Yesu. Ukishakuwa na mahusiano bora na Yesu, mambo mengine yote yatakuja kwenye nafasi yake. Kwa sababu saa hizi unataka ndoa, lakini bado hauko tayari kuingia kwenye ndoa. You are not ready. Mungu akikuangalia anaona no, huyu akiingia kwenye ndoa anatoka baada ya mwezi mmoja. Hizo cases tunazo kwenye simu ziko. Mwingine anakuambia tumekaa wiki mbili. Mwingine anakuja, kuna mmoja alikuja alisema nimeolewa na mwinjilisti kabisa, lakini saa hizi hata sijui aliko. Huyo tukikwambia usiangalie kama umempata kanisani au wapi. Unaweza kumuona yuko anaomba, anaimba hapa praise and worship na sauti yake inatetemesha kabisa na kutoa nyoka kwenye pango. Lakini unafikiri unamjua? Haumjui. Huyu anasema ameolewa na mwinjilisti, anasema amekaa wiki mbili. Ajui mpaka leo mwinjilisti anapiga injili wapi. Tena akasema, tukamuuliza kwani tatizo lilianzaje? Anasema wakati tuko wachumba aliniambia nimkopee hela. Nyie watu, nikamkopea mara ya kwanza. Mimi mwenyewe mshahara wangu hata sio mkubwa, sio ni nesi, sio ni nani alisema. Nikaenda kwenye sio vikoba nikakopa. Akaja mara ya pili tena nikopee tena sio shilingi ngapi. Hiyo ya kwanza ajui iliko. Mwinjilisti. Unafikiri uko salama? Are you safe? You are not. Bila Yesu, bila Roho Mtakatifu, you are not safe. Tena ngoja tutafute huyu shuhuda tuje tupost. Amebaki mwenyewe, hajui aliko na amebaki na madeni. Kwa hiyo mara ya pili akamwambia Kwa sababu mshahara unatoka unajikuta mshahara wote unaishia kwenye madeni. Alafu kilichofanyika hakijulikani. Umempa mwanaume kwa sababu ya mapenzi. Na mko hapa wengine mmewakopea maboyfriend. Upendo gani huu? Ndio hii tunasema kuwa kimaamuzi. Kuwa kimaamuzi. Na uwe na ujasiri hata kikwambia ninakuacha. Kama ni mpango wa Mungu atarudi. Atarudi. Lakini kwa nini ukubali kuingia kwenye madeni? In the name of love. Tena hapo Kama una akili vizuri utajua kabisa huyu ananitumia huyu. Lakini mkiingia kwenye mapenzi, yani mnakuwa mmevurugwa. Ndio yule anasema love is blind, yani you cannot see, you cannot hear. Wewe unajiona tuko kwenye dunia yako, yani mimi ndo nimeshapendwa hapa, saa hizi karibia naingia kwenye ndoa. Akili haiwazi tena. Ndio maana Mungu anasema mahusiano. Wengi mmevurugikiwa kwa sababu ya mahusiano. Mwingine mnaishia mnapata ujauzito, baada ya ujauzito anakimbia. Unabaki pale maisha yako yote unalaumu tu, unalaumu tu, unalaumu. Kuna watu hapa sasa hivi single mothers, lakini kazi yenu ni kumlaumu tu, kumlaumu. Alikuja, alikuja, mwenzako anaendelea na maisha yake, wewe bado unalaumu tu. Mtoto leo ana miaka 7 lakini wewe bado yani kumbuki matumizi, matumizi. Yani wimbo umekuwa matumizi, matumizi. Hauna Mungu. Hauna Mungu. Ndio maana anasema wameacha kuishi. Hawakui, wako wamekaa hapo, yani amestaki tu hapa matumizi, atumi matumizi, atumi matumizi. Yani miguu yao imekwama hapa. Matumizi. Kwanza si wote nyinyi wazazi, kwa nini wewe umlazimishe atoe matumizi? Si mmezaa wote? Si mmezaa wote? Kwa nini ndio unaona ana mzigo wa kutoa hela? Somesha mwanao, yani hataki hata kusomesha mwanae. Wewe kwani sio mtoto wako? Tena single mothers, acheni hizo habari za kwenda kuwapigia kelele au wanaume watoe hela. Mtegemee Mungu. Sisi hapa ni single parents. Tuna watoto, mimi na mtumishi wote. Baba zao hatujui waliko. Lakini wanaishi, wanakula, wanasoma shule nzuri. They are happy, wana amani. Kwa nini? Hatutegemei mwanaume, tunamtegemea nani? Yesu. Fanya hivyo hivyo. Wewe amua tu, mimi saizi naamua kumtegemea Yesu. Unafikiri huyo mwanaume anaweza kila kitu kwa huyo mtoto? Akileta sawa, pokea. Lakini sio unamshikaba koo, yani kama yani atoi matumizi, atoi matumizi. Yani unamkaba koo mpaka anashindwa kupumua. Mtegemee Yesu. Amen. Haleluya. Asa anasema leo, Mungu anasema leo ninataka kuachilia uponyaji kwao. Tungempigia Yesu makofi ili watoke sehemu walizokwama. Amesema wanafanana na yule mgonjwa aliyekaa miaka 38. Si mnamjua yule kwenye Biblia? Kisima kiko hapo, yeye akajitetea, yani malaika akija akitibua maji wanakuja wananipita. Ndio anasema ndio nyinyi hapo. Mnafanana na yule mtu. Hem, tusomee. Mnafanana na yule mgonjwa. Yohana 5 anzia mstari wa 5. Endelee mpaka atakapokuambia.
Tasoma. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima?
Kwa hiyo alikuwa amekwama sehemu moja hapo hapo miaka 38. Ni kama wewe tu miaka 38 leo, lakini hakuna unachowaza. Twende.
Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati napokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende.
Yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia jitwike godoro lako uende. Kwa leo nataka jitwike godoro lako uende. Twende. Endelea.
Mstari wa 12. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike uende ni nani?
Ni nani? Wanamuuliza huyo anayejifanya na mamlaka ni nani?
Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale.
Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi.
Anasema angalia umekuwa mzima. Kwa hiyo baada ya maombi hapa Yesu anakuambia usitende dhambi tena, nenda kamtegemee Yesu, akili yako iufikiri, uwe na maamuzi yako wewe mwenyewe, usianze kutegemea wanawake au wanaume, nenda kamtegemee Yesu. Amen. Twende maliza.
Yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima.
Ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Ishia hapo. Kwa Yesu leo anataka kufanya watu wenye imani kuwa wazima, watoke sehemu waliokwama, wapige hatua. Unapoendelea kupiga hatua ndio unaielekea destiny yako. Kama ni ndoa ambayo inakufanya uwe hapo leo, unapopiga hatua ndio unaiendea ndoa yako. Lakini umekaa umestaka hapa, hauwezi kupata hiyo ndoa. Ikija itakuwa hiyo ni kazi ya shetani. Yesu asifiwe sana. Kwa leo tutaenda kuomba. Huu ni wito rasmi kutoka kwa Bwana, anasema yeye mwenyewe. Ni maombi maalum ya kujitoa kwenye kila aina ya vifungo vya shetani vinavyokufanya ukae sehemu moja. Leo tutaenda kuomba hapa. Eneo ulilokwama, sehemu yoyote ambayo umeshindwa kupiga hatua. Hili ni neno limetoka kwake, kwa hiyo yuko hapa leo kwa ajili ya kukusaidia ukiwa na imani na ukiomba kwa bidii. Amen. Yesu asifiwe sana. Amina. Mungu awabariki. Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri kabisa kwa ajili ya neno lake ambalo ameliachilia siku ya leo. Wangapi mnasema kwa kweli leo natoka? Haleluya. Naomba kujua wangapi mnafanya kazi hapa? Mnaofanya kazi. Wangapi wanafanya biashara? Wahamiaji, yani ni wahamiaji wa Tabora, sio wenyeji wa Tabora. Haleluya. Wahamiaji, mnaionaje Tabora? Shwari tu. Mmehamia kutoka wapi? Inategemeana na pengine. Sababu unaweza kuwa umehamia kutoka Katoro. Namshukuru Mungu. Sema Bwana asante. Haleluya. Umehamia kutoka wapi? Wahamiaji wote mnasema pako vizuri. Hali ya Tabora ikoje? Mnaiona iko poa tu? Ngumu. Ugumu kwenye nini? Biashara. Wewe unafanya biashara. Biashara ya vitabu. Ulijaribu ikafa. Umeitwa lakini kwenye biashara. Ugumu wake sehemu nyingine ya ugumu ni nini? Tabora. Au wengine pako sawa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni tunapita Tabora hii, sijui ni mara ngapi kuja. Tunapita pita. Lakini kwa kweli hata hoteli tuliofikia sasa hivi ni hoteli ambayo tulishawahi kuifikia nyuma kidogo. Baada ya kukuta inaendelea tunakuta ndio inazidi kufa. Yaani mpaka saa nyingine unasema Mungu Baba tuhurumie. Haleluya. Mimi waga napendaga kuamsha binadamu. Mungu alimwambia Moses, nasikia kilio cha watoto wangu wa Israeli kule Misri. Haleluya. Moses alikuwa mlimani. He was in the mountain. Na aliitikia wito. Aliitikia wito akaenda kuwasaidia wale watu waliokuwa kule Misri. Na kile kilio kilichokuwa kinaliliwa kule Misri ilikuwa ni makusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi ameongea hapa kuwa stagnant, kukaa sehemu moja. Unajua shetani ana mchezo mbaya wa kumweka mtu sehemu moja. Na unaweza ukaona ni kawaida. Usipo akili yako isipofunguka, Utashangaa miaka 60 na kukutia hapo hapo. Ndio maana unaona wastaafu hawajajenga, hawana mbele wala nyuma, wamezeekea kwenye nyumba za serikalini, wastaafu wa serikalini wengi. Nini? Shetani anawapiga. Na unaona kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu amekuleta duniani wewe ukaishi kwenye nyumba ya serikali. Wangapi wanaishi nyumba za serikali? Huku hamna nyumba za serikali. Nyie wote hapa mnataka kusema hamuishi nyumba za serikali. Kwani ni dhambi? Unaweza kuwa uishi nyumba ya serikali lakini umepanga. Si ndio? Bora hata naye aishi kwenye nyumba ya serikali. Yeye hela yake hata anatoa kidogo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu wa Mungu, mtumishi ameongelea kuhusu kukwama sehemu moja. Na leo tunaenda kufanya maombi hapa ya kujitoa kutoka kwenye hiyo sehemu uliyokwama. Kukwama sehemu moja kunaweza kukawa kuko katika area mbalimbali. Spiritual unaweza ukakwama sehemu moja kwenye ulimwengu wa roho. Haupigi hatua maisha yako ya kiroho. Wewe ni uko hivyo hivyo toka umeokoka mpaka hapo ulipofika. Hakuna improvement yoyote. Haleluya. Kwa kuna namna nyingi za kukwama kiroho. Unaweza ukakwama kiroho physically, maisha yako ya kimwili. Unaweza ukakwama kiroho mentally, yani hata kuwaza, kufikiri kama mtumishi alivyokuwa anazungumza hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una huduma, una uwezo wa kukwama kiroho kihuduma, upige hatua, usongi mbele. Unakwama hapo hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kunazo njia nyingi kwenye mahusiano. Kuna watu wanakwama kwenye mahusiano, hawanaga, yani wao hamnaga improvement kwenye mahusiano yao. Kila akiingia kwenye mahusiano kuna vuruga, akiingia kwenye mahusiano haeleweki, stagnant. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ziko sehemu nyingi ambazo shetani anawabana watu wa Mungu, wanakwama kwenye eneo moja kwenye maisha. Leo tunapoenda kuomba hapa, wewe unajua umekwama kwenye eneo lipi. Inawezekana haya yote tuliyoyataja wewe umekwama. Yaani umekwama kimahusiano, umekwama kimaisha ya kawaida, umekwama kiroho, umekwama kufikiri, umekwama kila engo ya maisha, wewe umekwama. Hamna improvement yoyote. Haleluya. Na hichi kitu usipoamua kusimama mwenyewe na kuomba, kupigana, kupambana kwenye ulimwengu wa roho, utakuwa kama yule mgonjwa aliyekaa pale miaka 38. Wanakuja wengine wanaingia kwenye maji, wanatoka, wanafunguliwa. Yeye yuko pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu, siku ya leo hakikisha ndani mwako unasema Yesu, kama yule mgonjwa na mimi natumbukia siku ya leo. Haleluya. Natumbukia kwenye bwawa. Nitoke nikiwa mpya. Jamaa amekaa pale miaka 38, haendi mbele wala arudi nyuma. Yuko pale pale. Kama wewe, usongi mbele wala urudi nyuma, umepigwa cage. Upige hatua. Haleluya. Shetani kakubana kila engo. Unajitutumua, yani hata upate pesa ya namna gani, hakuna unachofanya. Hakuna lolote. Unanuka madeni. Harufu ya madeni ndio imejaa, sio harufu ya neema ya Mungu, ya madeni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu ukija kwenye uwepo wa Mungu hapa, tunakwambia omba, imba, umekaa, umetulia. Unanuka madeni hata ukumbuki useme Baba, na mimi leo naomba unikumbuke kwenye ufalme wako. Na mimi bora hata na yule na mgonjwa alisema Yesu, wanakuja tu wanaingia, mimi niko hapa hapa siwezi kuingia, nisaidie. Wewe uko tu kwenye uwepo wa Mungu, hata kusema Yesu nisaidie, upo tu. Yaani unashangaa the presence of God. Haleluya. Uwepo wa Mungu sio sehemu ya kushangaa. Uwepo wa Mungu ni sehemu ya kudumbukia. Tunamtaka Yesu, tunamhitaji Mungu kwenye maisha yetu. Mungu, hichi kitu nakirudia tena kukizungumza. Mungu ndiye anayetutumia sisi, sio sisi tunamtumia Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wamekaa mkao wa kumtumia Mungu.
Sio wao kutumiwa na Mungu. Listen very careful. Yaani huwezi ukamwambia Mungu, nakwambia hivi, toka hapa nenda sehemu fulani, fanya hivi, nenda fanya hiki, hiki nafanya hiki. Haleluya. Wewe unachotakiwa ni kuambia God, I'm ready for your calling. Wito wako wowote unaoniita mimi niko tayari. Popote ambapo nimezuiliwa leo, Bwana naomba nguvu zako zishuke niweze kuchomoka ili niweze kukutumikia wewe. Huyu mgonjwa wa miaka 38 alikuwa amefungwa asiweze kumtumikia Mungu maisha yake yote. Biblia inatuambia alipopona, alipofunguliwa, alitoka pale na kuanza kupiga gospel. Haleluya. Baada ya kufunguliwa tu akaanza kuliishi kusudi la Mungu. Akaanza kuyafanya mapenzi ya Mungu. Akaanza kupiga injili. My people, it's better. Kuna general purpose of God na kuna specific purpose of God. General purpose of God ni kwa nendeni duniani kote mkaihubiri injili, kaponye wagonjwa, kafufue wafu, katangazeni injili kwa maskini, waambieni maskini habari njema. Hiyo ni general purpose of God, kwamba kila aliye Mkristo lazima afanye hayo mambo. Mtu wa Mungu, kama haujaenda kwenye specific purpose of God, fanya general purpose of God. Haleluya. Jitahidi kujitafuta, jitahidi, hakikisha ndani mwako unafanya, you are building yourself on the general purpose of God. Wakati unafanya general purpose of God, utashangaa unajipata kwenye specific purpose of God. Yaani ile eneo ambalo Mungu amekuitia wewe utalipata ndani ya general purpose of God. Haleluya. Kama bado hujaanza kumtumikia Mungu kwenye kusudi lako, fanya kusudi ambalo Mungu ametuita watu wote duniani kulifanya. Ipo general purpose of God kwa watu wote ambao tunajiita Wakristo wote, do it. Kama bado hujawa specifically, hujajua kwamba natakiwa nisimame wapi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikae tu mmekaa ndugu yangu, watu wa Mungu. Unapaka lipstick inagoma, unapaka uwanja unagoma, vitu havieleweki, ngozi imekaa kama makunyanzi, miguu imekakamaa, ueleweki kama ni mzee au ni kijana. Haleluya. Shetani naye ni mbaya, akikuingilia unaweza ukasema demons. They are not demons. Maisha tu amekupiga kwenye maisha. Haleluya. You are out of your purpose. Get back kwenye general space, kwenye general purpose of God. Nenda kwenye kusudi la watu wote ambao tumeitiwa kama Wakristo. Fanya hata hilo. Usikaekae bila kufanya kusudi la Mungu. Wakati unafanya hilo, Mungu atakuonyesha your specific purpose of God. Kwa sababu karama za Mungu zitaanza kufanyika kazi humo. Kwa sababu utaanza kuona karama za Mungu, utaanza kuona kuna kitu kinakuvuta, nguvu ya Mungu inaanza kuwika ndani mwako. Kuna kitu linaanza kulia ndani mwako. Kuna wito unaanza kupiga kelele ndani mwako. While you are doing general purpose of God, kuna kitu kinakwambia you are called here. Umeitwa hapa. Kuna kilio kinalia sehemu fulani kwa ajili yako. Hebu hakikisha unakiendea hicho kilio. Haleluya. We are not here tu kwa ajili ya mahusiano. Kuna vilio vinavyotusubiri. Haleluya. Yaani sisi tumekuja hapa Tabora, kuna vilio ambavyo Mungu anasema watu wangu wa Tabora, kuna watu wangu wa Tabora wanaonililia. Go. Haleluya. Na sisi tuka accept call kama Moses. We come for the cry of the people. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa na wewe kuna watu wako ambao Mungu anataka uwasaidie. Sio swala la kukaa na kuwaza ndoa tu. Unapowaza, unapokaa sasa na kujua watu gani ambao wanapiga kelele kwa ajili ya msaada wa Bwana kwa ajili yako. Wewe mtu wa Mungu, nisikilize vizuri. Ukilielewa hilo jambo, Mungu anakufungulia milango sasa ya sehemu nyingine hizo, sijui kutaka kuolewa, sijui kutaka kufanywaje, sijui kufanya nini, kufanya vitu unavyovitaka wewe. Mungu ndo anafungua milango. Lakini you should understand first the cry of people of God for you. Where are they? Wako wapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao wako wanalia sasa hivi, wanatafuta Mungu, wanatafuta majibu kutoka kwako, lakini haupo. I was listening a man of God. Anasema hivi, kuna siku Mungu alikuwa anaweka kitu ndani mwake kwa ajili ya jirani yake. Jirani yake yule alikuwa anapita kwenye changamoto ngumu sana. Analia, anaumwa, anapitia shida kweli kweli. Alafu yule mtu aliyekuwa ni jirani yake, huyu mtu sasa, huyu man of God anayesimulia, Alikuwa anapita pale, anasema siku moja nitaenda kumsalimia na nini na nini. Lakini yule mtu aliyekuwa anaumwa alikuwa anamlilia Mungu kila wakati. Anamlilia Mungu, Mungu naomba uniponye, naomba unisaidie. Sikiliza, wakati siku ambayo anakuja kushtuka yule man of God ni siku ambayo anapata taarifa yule mtu amekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndani mwake alikuwa anasikiaga msukumo wa kwenda kwake kumsalimia, ila anajiambia nitaenda tu, nitaenda tu, nitaenda tu, ipo siku nitafanya nini? Nitaenda. Nini? Vitu vingine, he was busy for nothing. Kama how you are busy for nothing. When you are out of purpose, you are busy for nothing. You are doing nothing. Hata kama unaingiza billions of money, you are doing nothing. Hallelujah. Kwa alikuwa busy for nothing. Mimi anaenda mwenyewe anazunguka, lakini Mungu ameweka huu msukumo ndani mwake wa kwenda kumsalimia yule jirani yake. Siku anasikia jirani yake ameondoka, ndani mwake akasikia maumivu makali. Akamuuliza, God, why did you take this person? Kwa nini umemchukua huyu mtu? Mungu unajua alimwambiaje? Roho Mtakatifu alimwambia hivi. Akamwambia hivi, huyu mtu amekulilia kwa siku nyingi sana. Haleluya. Anasema kilio chake kimepiga kelele kwa siku nyingi sana, na mimi nikaweka msukumo ndani mwako kwa muda mrefu, na ndio maana ulikuwa unasikia ndani mwako unatamani kwenda. Ile ilikuwa ni calling, ni wito wangu nimekuwekea ndani mwako ili uweze kwenda, kwamba ukienda pale aweze kupata uponyaji, aweze kupokea uponyaji. Lakini kwa sababu haukusikiliza mimi, huyu mtu kaondoka. Haleluya. Anasema nililia, yule mtumishi wa Mungu anasema nililia sana, niliumia mno, nikamwambia Roho Mtakatifu, naomba unipe another chance. Give me another chance. I don't want to make another mistake again. Napoongea sasa hivi anafanya kazi ya Mungu. He is a very good teacher of the Holy Spirit. Mwalimu mzuri wa Roho Mtakatifu, mwalimu mzuri wa neno la Mungu, na anafanya kazi kubwa. A lot of signs and wonders are happening in his ministry. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni baada ya kukubali kurudi magotini na kumwomba msamaha Mungu na Mungu kumpa chance nyingine. Anasema mimi for now siangalii pesa, siangalii mazingira mengine, ninasikiliza kilio cha watu wa Mungu walioniitia. That is what I'm there for. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama nazungumza na watu wa Mungu hapa. Tatizo lenu wa Kristo wenyewe mnatakaga tu mdumbukizwe kwenye maji, mdumbukizwe kwenye mafuta, mdumbukizwe kwenye machumvi na manini, ndio mna maisha mnayoyataka. Lakini kilio cha watu wa Mungu ambacho kiko juu yenu, hicho hamkitafuti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, you need to be very serious. Nawaambiaga watu, nawaambia if you want people to value, if you want God to value, check for the cry of people ambao Mungu amewaweka kwa ajili yako. Haleluya. Ili uthaminike, tafuta kilio cha watu ambao Mungu amewaita kwa ajili yako. Kwa sababu Mungu ndo ameweka majibu kwako. Wale watu wakipata uponyaji, utathaminika. Utathaminiwa. Lakini ukienda unasimama barabarani unauza sura, we will devalue yourself. Haleluya. Tutakushusha thamani sana. Utaonekana kama kenge aliyekaa juani. Haleluya. Anasubiri vifaranga. Lakini ukitafuta watu ambao Mungu amewaleta kwa ajili ya makusudi yako, mtu wa Mungu, thamani yako itakuwa. Na tena hautatumia nguvu. Hautatumia nguvu. Mambo ya Mungu sisi hatutumii nguvu. Sisi mambo ya Mungu ni kujikana. It's all about losing yourself for the Christ. Haleluya. Unajikana wewe mwenyewe kwa ajili ya Kristo. Nisikilize. Sasa hivi kuna watu wengi wanasema wana Roho Mtakatifu, but they are not walking with the Holy Spirit. They have Holy Spirit, but they are not walking with the Holy Spirit. If you are not walking with the Holy Spirit, kama utembei na Roho Mtakatifu ndani yako, nothing will happen. You have Holy Spirit. If you don't walk with Holy Spirit, nothing Shall happen in your life. Mtu wa Mungu, kunena kwa lugha doesn't mean you are walking with the Holy Spirit. Unaweza ukanena kwa lugha but you are not walking with the Holy Ghost. Kwa hiyo unapoteza muda. So you need to find yourself, check yourself. Seek God. Tafuteni kwanza ufalme wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao sasa hizi akili zao ziko barabarani. Unawaza kitu gani? Tabora hii inakung'ong'a. Unawaza kitu gani? Tafuteni kwanza ufalme wake. Hichi kitu nimekuwa nakizungumza na juzi kwenye Sauda nimekizungumza. Abraham aliitwa. Wito wa Abraham ilikuwa ni kwa ajili ya building up the kingdom of God. Mungu anapokutafuta wewe, anataka akutumie kujenga ufalme wake. Haleluya. Kwa Mungu anaachilia mbegu ndani mwako, na hii mbegu ni Kristo. Aumbike ndani mwako, ajengeke ndani mwako, ili image ya Mungu iweze kufanya kazi. Kristo anapoumbika ndani mwako, Holy Spirit, Roho Mtakatifu anaanza ku take over in your life. Utaanza kuona Roho Mtakatifu anatembea ndani mwako. Tunashindwa kubadilika hata character zetu kwa sababu Holy Spirit tunaye, but we are not walking with the Holy Spirit. You can't change your character by yourself. By walking with the Holy Ghost, characters change. Holy Spirit anapoingia katikati ya mtu, yeye ndiye anayebadilisha tabia, mienendo, kila kitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So sio swala la kusema tu hivi, Baba, naomba hekima yako, naomba hekima yako. It's not about seeking on praying for the wisdom. Let the Holy Ghost get into you. Walk with him. Stand with him. Abide to him. Talk to him. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi Christianity wengi ni wanafikiri kunena kwa lugha ndio wana Roho Mtakatifu. It's not about that. Karapashakateska. Haleluya. Sio hivyo. Sio hivyo. Na simaanishi usinene kwa lugha. Kunena kwa lugha, unaponena kwa lugha, mtu wa Mungu, treasures, treasurers. Naweza nikasema lulu au gift ambazo Mungu ameweka ndani mwako zinakuwa outlifted, zinatoka, zinaanza kufanya kazi. Haleluya. Jipe muda kila siku, hata dakika 15, dakika 20, pray in the Spirit non stop. Kama huwezi kuomba kwa masaa, pray in the Spirit dakika 10, dakika 15, dakika 20. Wakati unanena kwa lugha usiangalie gift. Wakati unanena kwa lugha sema, Holy Spirit, I need you. I love you. It's all I want. You are all I want. Wewe ndio kila kitu. I need you. I can't make anything in this world without you. Najua nimesoma, najua nimepita, najua nimekuwa na pesa, lakini Holy Spirit, without you, pesa zangu hazina thamani. Bila wewe, elimu yangu haina thamani. Hapa nilipo, I need your things to get out of me ili viweze Mungu aweze kutukuzwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, we need to wake up. Tusiwe tu vijana ambao tumekaa kaa tunasubiri mwanaume aje atupandilie au mwanamke aje nimpandilie. Haleluya. We are not called for only that, watu wa Mungu. Na hivyo vitu viko ndani ya purpose. Haleluya. Kuna existence na kuna godly purpose. Existence is about eating, about getting your car, buying some things, goods and other stuffs. But godly purpose is all about the seed of God to enter in you. Mbegu ya Mungu ikae ingie ndani mwako. Mbegu ninayoizungumzia ni Kristo. Abraham alimwambia Mungu, mimi naondoka, sina atakaye nirithi. Nani atakaye nirithi? Niliye naye ni huyu. Haleluya. Yule alikuwa ni mtoto wake wa nje, yaani sio mtoto ambaye amempata kwa Sarai. Sasa Mungu akamwambia yupo atakayerithi.
Alipokuwa anamwambia yupo atakayerithi, anamaanisha there is a seed, kuna seed ambayo itakuja kurithi. Ile seed aliyokuwa anamaanisha Mungu, it was Christ. Ni Kristo. Haleluya. Leo kwa kupitia Kristo, watu wa Mungu, sisi tumekuwa walisi. Tumekuwa tunatembea kwenye ahadi za Abraham, Ibrahim. Sijui kama mnapata picha vizuri. Let the seed of God get into us. Mwambie Mungu, naomba mbegu yako na iumbike. Ndipo ambapo Paulo anasema kuishi kwangu ni Kristo na kufa kwangu ni faida. Nini? The seed of God get into him. Karabashana. Haleluya. Akaweza kuondoa mambo yote ya duniani. Akaweza kuua, ku lose everything vya kidunia. Baada ya kufanya nini? Baada ya kuona Yesu ameingia kwenye maisha yake na kumpiga upofu siku tatu. Siku tatu. Ile encounter kwa Paulo ilibadilisha kutoka Sauli kwenda Paulo. This was the Holy Spirit. Haleluya. Huyu alikuwa ni Roho Mtakatifu anamgeuza Paulo, anambadilisha Sauli kutoka kwenye Sauli kwenda kwenye Paulo. Alivyobatizwa katika Roho ndio tunamuita Paulo. Paulo yupi? Aliyeandika vitabu vile tunavyovisoma leo hii. The history changed because the Holy Spirit was moving with Paul. Hallelujah. Let the Holy Spirit walk with you. Don't just be with the Holy Spirit. Let the Holy Spirit walk with you. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Shika sadaka yako.
Moto upite, moto upite, moto upite, moto upite kwa jina la Yesu.
Kwenye mashtaka.